Subiri basi.
Toka. Toka. Toka, toka. Toka, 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 toka. Nimesema toka.
Sawa, lakini sasa umeweka kila kitu humu.
Nasema hivi ubebe. Afadhali mama. Naomba beba mwanao, bebeni mizigo yenu muondoke. Mama nimechoka. Chukueni mizigo yenu muondoke.
Nimetoka huko kuja kumtembelea mwanangu. Leo hii amekuwa haya.
Ndio haya hayo uliyokuta. Mama, mwanao si wa kufua. Mwanao Jasmini si wa kupika. Yaani hivi unavyoniona. Mama, aibu kikubwa zaidi. Hivi umri huu mama mimi kupangiwa. Hata haki yangu ya. Mama naona aibu. Mimi mtu mzima.
Oh.
Sawa mama.
Sasa
Afadhali shangazi umekuja, unajua kwa sababu gani?
kuachana kwa design hii si vizuri.
Si ndivyo mnavyoleana? Haya, bebeni ondokeni.
Sasa shangazi unalia nini?
Basi aishe mwanangu.
Haya mama, bebeni kichwa chenu ondokeni.
Vile umekuja ubebe mazito kama nini hivi jida yake, kaweka kila kitu kwenye haya mabegi kaeka.
Hamna neno, nitabeba. Mimi hapa nazoa ya uharo. Wenzangu watazoa makavu. Jasmine, ndo maisha gani haya? Tuachika na kila mtu mwanangu.
Hebu toka kwenye mkeka
Twende, mimi nitazoa vya kuoa.
mkeka basi.
Twende nitazoa vibovu, wenzangu wazoe vizuri.
Lakini afadhali shangazi ulipokuja umeniokoa kwenye haya matatizo, sababu kila siku mimi na
Haya.
Wewe. Njoni mchukue mkaka wenu.
shangazi twende.
Chukueni mkaka wenu. Wewe Jasmini.
Mama mbele una utundu.
Usijali. Haya yote mjomba wako ameyasababisha. Maskini upare.
Picha.
Mtundu wewe.
Kaka, ni malezi gani hayo unamlea mtoto?
Kwa hiyo wewe ndio unajua malezi sahihi.
Hapana kaka. Kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika ni lazima mtoto wa kike afanye kazi za nyumbani.
Hizo tamaduni zimepitwa na wakati.
Kaka, Jasmine hata kufua hajui.
Kwani kuna hasara gani?
Hakuna hasara kaka, kwa sababu Tatu yupo ndani.
Kumbe unalijua hilo.
Ndio nalijua hilo kaka, lakini Jasmine hata nguo zake za ndani mpaka kuvile kaka. Ni hapo sasa Tatu akiondoka sijui itakuwaje.
Tatu. Mbona mtoto analalamika njaa?
Baba, nilikuwa na kazi nyingi, kwa nimechelewa kurudisha chakula.
Unasemaje wewe?
Baba, nisamehe, haitajirudia tena.
Nikusameni pumbavu. Umekuja hapa kwa ajili ya kumpikia huyu kwanza ndio afuate mambo mengine. Jinga mkubwa. Umekalia umbea. Angalia kichwa kikubwa hiki. Ah, jinga wewe. Mtaa mzima unakujua huu. Umekuja una wiki mbili tu hapa kuzunguka. Nantesia mwanangu amekuwa mrefu namna hii kwa ajili ya njaa. Angalia. Twende mwanangu nikukulia hapa chini. Na nikirudi hapa nisikute pamebandikwa maji wala chai.
Usinisukume basi.
Mliki kusukuma hela zangu, mliki rudisha hela zangu ndio likata kusukuma.
Mbona unanisukuma ni mama?
Nikaenda huko.
Sasa usini
Utaingia kwenye beseni.
Na likiingia tu. Tena nililokirudisha nzoga wenu. Mliki naweza cha mwanamke kupika liki kawajui. Alikishinda kunifanya mume wake nijilambe. Mtoto wenu liki kana miezi 6 hata utamu hajawahi kunipa. Sasa ndio liki kuja hapa, nilikitaka pesa. Na nilikitaka pesa za shughuli zote zilikifanyika, usinikodolee macho. Ulikinishangalia, usinishangae, nilikitaka pesa. Kulumpu la mikofi sasa hivi umekodokodoa macho.
Nikitaka pesa.
Haya, habari zako?
Ehe! Bora nilikikuona wenzee.
Bana mja. Haya, vipi hapa?
Nakwambia bora nilikikuona. Usikiniuliza vipi? Sababu wenzee ndio ulikibuka kihelehele ile siku ulikichukua pesa.
Wewe, uwe na adabu upo kwenye mji wangu.
Wewe
Uwe na adabu upo kwenye mji wangu. Tatizo ni nini?
usikinipangie.
Tatizo lenu ni pesa?
Nilikitaka pesa zangu. Pesa za mahali ndio.
Ah, unataka kuolewa?
Ulole yake hizo ulikileta.
Kuna nini mama? Hebu kuna nini?
Kuna tatizo, mimi nataka umpe hela aondoke, simpendi.
Ulikiona hizo. Nilikitaka pesa mahali vitunguu mpaka yebo yebo nilikinunulia mtoto wenu siku ile ya sherehe.
Wewe sikiliza, usiniletee wazimu wako, umenijua? Usijifanye muuni, mimi muuni zaidi yako wewe. Umenisikia eh? Uwe na adabu unapokuja kwenye Dereveseni vipi tena?
Ameniweka mpaka maji na beseni kalivunja lote.
Nilikitaka mahali wenze.
Wewe unavunja beseni langu nyumbani kwangu mimi.
We! Nilikilumbula makofi mawili mawili wote hapa.
Soboto, mpige mkangu mimi wewe.
Walo wenze kweli unijui. Alafu wenze kumbe fala kweli.
Mifara. Mimi fara kuuliza mimi fara. Wewe. Unataka hela? Unataka pesa si ndio?
Ndio likitaka.
Subiri na kuletea pesa zako. Usiniletee balaa lako.
Mpe hela zake aondoke.
Unataka pesa? Unataka pesa? Mbavu mkubwa. Na wewe. Wewe. Usiniletee matatizo kwenye nyumba yangu. Umenisikia vizuri? Usiniletee matatizo wewe. Mimi natukanwa kwenye nyumba yangu, natukanwa.
Hatua ya kwanza nilipuliza moto.
Kausari, huoni kuna moshi huo hivyo?
Puliza.
Usaidie kupuliza wewe basi.
Puliza.
Puliza kidogo basi na wewe. Eh?
Wewe si ndo mkubwa. Weka na
Hawaki moto wenyewe sasa. Moto hauwaki, puliza na wewe kidogo.
Mimi na wewe nani mwalimu?
Wewe.
Sasa mwalimu unaweza ukamtuma.
Mm?
Puliza.
Ah!
Puliza mpaka uwake hapo utoke.
Jamani. Kwa Kausari. Hivi mpaka watu wanakula chakula kinaiva ndio hivyo wanafanya hivi? Mm?
Haya. Kata hizo kitunguu weka.
Ha.
Sasa unasubiri nini? Mafuta hayatakiwi kuwa ya moto sana. Akiwa ya moto sana vitunguu vitaungua.
Kwa hiyo nifanyaje?
Chukua kitunguu uweke.
Eh! Eh!
Dada Jasmine.
Ah, mimi siwezi kwa kweli. Unaona hiyo moshi wote na vitunguu vina.
Njoo.
Sikia nikwambie. Vitunguu hivyo hapo, nyanya hizo hapo, utaendelea kupika. Mimi siwezi.
Hata nani apike?
Siwezi.
Njoo.
Ah ah, siwezi mwenzangu, hapana.
Mimi bwana, itafikia wakati nitakuja kuua mtu. Maana nimechoka. Hivi kwa nini kila siku sisi lawama? Kila siku tunadhalilishwa, tunatukanwa kwa ajili ya wewe mwanao. Ninachotaka nikwambie, nimechoka. Nimechoka na matusi. Hivi kwa nini nyinyi hamwezi kukaa mkazungumza naye huyu mwanenu jamani akabadilika? Hizi kashfa zikaisha hapa mtaani kwetu jamani. Mpaka lini hii hali jamani? Eh? Nimechoka mimi. Zungumzeni naye jamani, zungumzeni naye. Eh?
Yaani mimi mwenzenu hata sielewi hizi kashfa zitaisha lini.
Wala usijali ndugu yangu. Haya mbona mambo ya mpito tu. Huyu cha msingi ni kumkazania, kumfundisha fundisha tu mpaka ataelewa.
Sijui, nimeshindwa maji kupwa, nitamweza maji kujaa?
Jasmine, na wewe jishikilie basi. Wewe mwenyewe unaona jinsi ulivyomdhalilisha shangazi yako.
Wewe Jasmine, Jasmine.
Mjomba.
Kelele pumbavu wewe.
Pigia kelele bwana.
Huyu mtoto kashindikana. Ninachotaka nikwambie kitu kimoja, nimechoka kudhihirisha, mimi nimechoka. Ipo siku nitakuja kufanya kitu kibaya, mtaona.
Mnanitoa kwenye movie.
Mimi sinaongea, yeye kaangania na wewe utaolewa mpaka na mbwa. Mwanamke gani sio kwa nafasi kweli? Nimeamini huku kuoaoa ovyo kutakuja kuwa mpaka makabila ya mataira.
Wewe Jasmine,
Mtia aibu. Nimechoka.
Unajua nini yani? Yaani unanitoa kwenye kiki, unajua?
Hayo unaona wewe. Sikia mama Kausar. Mimi nimechoka kuishi na mtoto huyu ndani. Nimechoka sana na tabia zake. Unajua havumiliki. Atakuja kunipa kesi mbaya. Kwa tabia zake mimi nitakuja kumtia shoka. Nakwambia kabisa nitamtia shoka afu nitafungwa, sitaki. Simtaki. Aondoke. Nimeshindwa. Ataniharibia hata mwanangu Kausar, sitaki.
Mume wangu, unajua fika nimebaki peke yangu kwetu, ni jukumu langu kumlea. Sasa nitampeleka wapi?
Sasa nataka nikwambie pa kumpeleka utajua. Mimi simtaki ndani kwangu na ninakupa wiki moja. Kama huna pa kumpeleka, mpeleke hata kwenye makaburi ya wazazi wake. Ni heri ufuge jini lenye faida kuliko kufuga jini ambalo halina faida ndani kwako. Mimi simtaki, simtaki kabisa.
Sisikii. Nimekuweka moyoni. Oh baby please, love me like you do.
Jicho gani hilo nalo
Kelele hicho gani kitu gani? Anafika baba sasa nakwaka mwana unafika goboli, mtoto hana adabu, hana hekima.
Hana hata maana mtoto.
Mimi najua kwamba Bushi hamna kitu chochote ni cha muhimu, ila sema ndo ile wazee nao sometime wanakuwaga muhimu. Umeona bwana? Sasa unafanya mambo yetu town, nafanya mambo yetu town, lakini sometime wazee sio watu wa kuwasahau hata siku moja.
Muhimu ndio ya muhimu, lakini unatakiwa uwe unaangalia. Unatakiwa ufanye huko mishe ili upate
Mimi nakuelewa sana, ujue jemedali wangu unachokisema. Mimi nakuelewa kinoma.
Unadhani mimi ningeozea Segerea ingekuwaje? Sasa ikawa ndio mikosi yenyewe hii ya kwenda Segerea. Acha nikawacheki wazee. Mimi nitarudi, siwezi kukaa muda wote.
Utakaa unaogopa polisi mpaka lini?
Najua tumefanya issue nyingi.
Ni jambo la yaani ulitakiwa ukae sehemu, ukakaa chimbo kwa muda mchache ukaibuka mjini. Mbona mambo yanaisha tu kama kawa? Mishe hii ndio kufanya uondoke.
Mimi najua kwamba mimi kuondoka kwangu kwako unaumia. Lakini pamoja na kuumia kwako hujui mimi naumia kiasi gani. Nitakuwa mimi naumia kiasi kikubwa kuliko hata wewe.
Wewe unajua uniachaje?
Jua kwamba mimi nakuacha katika eneo la hatari.
Unajua unaumiza vipi?
Najua ila ujue. Mimi nakuhakikishia lazima nirudi. Mimi nitarudi tu.
Kurudi utarudi. Pengo gani ulioniachia?
Najua kwamba pengo langu mimi hakuna mtu anaweza kuliziba kwako. Mimi nitarudi. Usilie basi, mbona lia?
Unaniumiza.
Wala usilie sasa mwanangu, mbona lia? Usilie. Unajua umenizoea kiasi cha kutosha. Tumezoeana pia.
Kama umeamua kwenda.
Usilie basi.
Kama umeamua kwenda, amani, safari njema.
Mbona lia? Usilie basi.
Mimi silii mwanangu. Labda tushu.
Mwenzetu, mwenzetu. Na nini na nini?
Chekishia kule. Nilikwambia. Yaani mimi namchukia.
Sisi ni wanawake wenzio, lakini sisi tunataka tuonekane kwamba hatufai, yeye ndo anaweza, mtu akuja yule.
Kwanza anafanyaje pale?
Kama mtoto vile. Sasa anacheza na watoto ili iweje?
Hivi unajua anajifanya kama anataka kukaa kama yaani sisi hapa tuonekane hatufai. Yeye aonekane kwamba yeye ndo mjuaje yani unajua?
Muone?
Eh.
Muone?
Anataka tupande kichwani.
Nitamngoa. Mimi nitamngoa, nitahakikisha kwenye ishu la fundishi ng'oa.
Ni kweli ulichoongea kweli.
Tumemaliza kucheza kwa leo, si ndio eh? Tunarudi darasani kwenda kusoma, si ndio? Ah, kila mtu aende darasani, tutakutana madarasani kusoma. Haya, msambae.
We shori. We dem. Oyo. Letea boy. We. Na maana muda wote nakuita hujanisikia au? Toa kwanza mafoni yako masikioni. Naitwa Loki, mwenzangu naitwa nani?
Kwa lazima.
Takutia mabanzi ya kila rangi wewe. Takutia mibanzi. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Jasmine.
Jasi.
Jasmine.
Ah, naomba simu yako. Tuliza kumbwa wewe. Alafu toa loki yako. Alafu mbona simu nzuri sana hapa? Alafu wewe mtoto wa kijijini umeipata wapi?
Nilikuwa na dadi.
Dadi? Hakuna mtu anayekuhudumia. Eh?
Hamna.
Kweli? Shika. Sikia.
Takutafuta, sawa? Usiogope, mimi nilikuwa nakutania tu mrembo. Yes. Mtoto na sharani, amazing fulani sana.
Ah, jirani.
Jirani.
Naona na shughuli zako za.
Jirani, ni utamaduni wangu, siwezi nikauacha jirani. Huu ndio utamaduni wetu hapa.
Hey. Hey.
Karibu jirani, naona furaha sana.
Ha. Ndiyo bwana kwema.
Hapa kwema.
Yanayojiri mtaani unayajua?
Jirani sijasikia.
Wewe bwana wewe. Pangekuwa pana soko la watoto, mimi nakwambia kuna wazazi wengine wangeuza watoto wao.
Kama nani jirani?
Kama jirani yetu Baba Kauthari pale. Wapate soko zuri hasa linalonunua watoto. Mbona wangempeleka Jasmini? Maana anavomdhalilisha. Hey.
Jirani, leo kweli umekuja. Jasmini huyo anotajika hapa, Jasmini aliokuwa amevia kabisa, Jasmini hajui kupika, Jasmini hajui kufua, Jasmini hajui lolote katika kijiji hichi.
Aha.
Yaani mtoto tu yupo yupo tu.
Yaani ni hatari. Na mimi nakwambiaje? Yule mtoto kama angekuwa kwangu, wewe bwana we, ningeshamkanga kanga makofi nikamfukuzilia kwa mbali. Hamna cha mtoto wa kaka wala kaka kuona.
Wewe mimi nasema sio wewe, hata mimi ingekuwa yule mtoto yuko namna ile pale, mimi pia nishafukuza. Kwa sababu watoto wengine hawa hawana maana yote yani.
Hata sijui wanamweka pale wakazi gani.
Mtoto yule hana thamani, hata mimi ulivyoniambia.
Heshima yako mzee wangu.
Baba Roki, mtoto sana kusalimia.
Sina shida heshima yako.
Nilikuwa nasema kule kunaungua, kumbe hapa ndo kunateketea kabisa.
Tena naomba utoke. Yaani jirani chombo kinakuchekesha.
Haya, niondoka zangu.
Haya, wewe ondoka tu jirani.
Ah, hapa sio kwangu, lazima niondoke zangu. Lakini habari ndio hiyo hapa.
Haya, niambie na wewe kilichokuleta umesahau nini?
Babangu, mimi ni mkosefu mkubwa sana kwako. Najua jinsi gani nimekuumiza, lakini wewe ndio mtu sahihi wa kunionyesha njia thabiti ya kuweza kupita. Babangu, nahitaji msamaha wako.
Siwezi nikakusamehe mtu kama wewe. Na wala sifikirii kukusamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Leo hii umefikiria nikusamehe, siwezi nikakusamehe. Na nakwambia kuanzia sasa hivi nataka kwenye macho yangu nisikuone. Nikifumba macho nikifumbua huo umetoka katika nyumba hii.
Nahitaji msamaha wako. Nahitaji msamaha wako hali na mali babangu. Hakuna mtu mwingine.
Naomba utoke. Pumbavu mkubwa.
Kwani mzee unahitaji nikuombe msamaha kiasi gani labda ndio uweze kunielewa? Eh? Yaani mpaka nafikia hatua mimi mwanao nakupigia magoti yani ili ujaribu kunielewa unashindwa kunielewa, ni jinsi ambavyo wewe hujielewi. Kwa uliko unatakaje yani kwa mfano? Eh? Sikia bwana Mdingi. We mdingi wangu, we mzee wangu. Hakuna mzee mwingine zaidi ya wewe. Sometime wewe unakuwa unanizingua. Wewe unasababisha mpaka mimi mwanao niongee. Au nataka tujaze majirani hapa. Wajue kwamba baba Loki yani anafokewa na Loki. So fresh bwana mzee. Mimi naomba msamaha mwanao, basi msamaha mara moja baridi unanielewa. Hii si jembe. Sasa mimi naingia ndani, unasemaje? Eh? Kuwa strong. Kuna vita. Alafu mbona nimemwona bi mkubwa hapa? Vipi unajiweka ni?
Nimekuja kutembea.
Niambie. Oh. Mimi niko ndani.
Hebu kwanza wewe, kwani mwenyewe yupo?
Mwenye si ndio yule mtoto wa mzee Chumani.
Hiyo.
Alikenda nao shule kesho.
Wewe nitachelewa ujue.
Kuna huko kwenye kikao ndo tulikienda wote au?
Wewe subiri bwana. Wewe ngoja. Hiyo linki imepinda hiyo. Umeona?
Likikasi kutengenezea basikeli yako muda si mrefu. Sikunifundisha kazi.
Alafu unajua kikao chetu cha safari hii kata Tunataka kuzungumzia masuala ya barabara. Muda si mrefu, mwanzo mwisho lami. Yaani safari hii
Swahiba.
Jemedari, karibu
Sio mpenda kaja.
Sasa siki kupenda wewe si bora liki kanywe sumu tu.
sana. Bwana, mjini vipi? Karibu.
Sasa Swahiba,
Lini? Umeingia leo au jana?
ulikichukua siti hiyo.
Mjini shwari.
Mjini fresh eh? Karibu bwana.
Sema nini? Kijiji changu kiko poa.
Kijiji kiko vizuri yani, tunakisogeza sogeza. Yaani tunapambana hivyo hivyo. Vipi mjini Dar es Salaam huko?
Nimekutana na mtoto mmoja mkali sana.
Hapa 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 hapa.
Yaani mkali sana kiasi cha kwamba sio kumwacha, ni lazima nimuoe. Mtoto mwenyewe mzuri sana anaitwa Jasmine.
Sio wewe katoka mjini, mtoto wa mjini. Mimi nimemoa mimi yule.
Umemuoa?
Huyu ndo kakaa naye sana.
Yaani kuhusu mtoto liki niuliza mimi. Mimi ndo nilikika najua vizuri, nilikika naye miezi 6.
Miezi 6 kakaa naye.
Yaani cha nno zaidi mtoto alikika hajui kupika. Alikika hawezi kumfanya mume wake ajilampe.
Oyo, sielewi ujue mada zenu hizo. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba ule dumu mmemchuncha au?
Mimi miezi mitatu tu basi nimekaa naye basi. Huyu miezi 6 kakaa naye.
Inawezekana vipi mwanamke ukae naye miezi 3 au miezi 6 afu simchunche?
Mimi bwana, mimi mitatu afu si unajua nina kazi za kijiji hapa kijijini. Yaani miezi mitatu tu. Miezi mitatu nimekaa naye nikaona leo unaenda kwenye kikao hiki, leo hiki. Si unajua tena wale vijana huyu.
Kwa mimi hata siki nisingizie. Mimi likitokana na shughuli zangu zilikika nzito. Yaani siki wa kundokonyola.
Mimi miezi mitatu.
Mimi sasa kundokonyola ni lile kikatu kaachana.
Mimi miezi mitatu nimekaa naye, si unaona mtoto wa mjini yule kijana, mtoto wa mjini.
Sikilizeni, sikilizeni.
Dokonyola yule mwanamke.
Sikilizeni sasa. Yule shemeji yenu kuanzia leo. Heshima ichukue mkondo wake. Sasa nimuone mtu anajifanya haelewi, nadhani mnanijua. Alafu muone nini ambacho nitakachokifanya. Vipi? Jiamini.
So likicheka nini? Yaani mimi liki kuheshimu wewe katibu. Lakini siki kwa wewe.
Hivi kweli kweli.
Alikata machejo.
Miezi mitatu. Hata siku ya bichi.
Mimi liki kombia, mimi liki kuheshimu wewe katibu, ila huyu mimi nilikita machejo, liki mlumbu la makofi, liki mbamanda na maspa.
Karibu baba. Nikutilie chai baba. Hata kama hela huna babangu nakutilia chai.
Sikia.
Karibu basi kiti ukae.
Tarehe yangu leo mimi ni kukaa nje peke yangu. Watu wote ndani.
Una mapema sana saa 4 hii babangu, tufunge mlango kweli?
Unapingana na mimi? Ha?
Babangu, kama hela una basi nikupe.
Unapingana na mimi? Nani? Nani? Labda sijamnyoa mtu miguu mimi fast sasa hivi. Wewe kibonge.
Eh, babangu.
Kuja hapa. Oh, unanitania? Njoo hapa. Sasa ole wako niko nini? Na kutoa utumbo wako wote afu na unyonya. Alafu ndo utanijua kwamba mimi nzwenge ndaba au vipi.
Nzuri vipi?
Yaani sema ndio hivyo naumiza vibaya.
Kwema.
Ndio hivyo tamata ndio kuna sababu na
Vipi tena vipi? Oya, sister, kwa foleni unaenda, sio haina kujuana hiyo. Kwa foleni kweli. Yoke huku.
ukienda mbio leo ukiniangusha.
Hamna ambio ndo mwendo vijana sasa ni taratibu.
Kwa mwenzangu namjua.
Ni taratibu mimi mzee bwana.
Ole wako niangusha.
Mwenyewe wa kulia. Mtu mwenyewe kulialia huyo.
Angalia dada yako.
Hey.
Mnafanya nini hapa?
Ha.
Time hii mnafanya nini hapa?
Ndio job bro.
Sasa wewe ndo tulie.
Amna.
Nataka nikutoa bongo. Sepa boya, tembea. Wewe, sepa muda huu hapa. Sepa huu muda wangu sasa hivi. Sepa, sepa boya. Mbuzi wa yatima. Tembea. Tembea boya wewe. Sala wewe. Huu muda wangu muda huu sasa hivi. Sihitaji kumwona mtu yote nje hapa. Sihitaji kumwona mtu yote atoa po yake hapa. Huu muda wangu natamba kidume. Muda huu starehe yangu. Sauli wake nimuone mtu nje natoa miguu na kata utumbo.
Kaka Jasmine, leo hii ni mtoto mdogo ana ndoa ya pili kaka. Yote yani kwa ajili ya malezi yako kaka.
Daddy.
Oh.
Daddy, umeletea zawadi?
Kuletea zawadi mwanangu. Iko humu ndani.
Vipi?
Peleka mkoba ndani.
Daddy, mimi nataka zawadi yangu kwanza.
Peleka basi mkoba ndani. Zawadi iko humu ndani. Maraba.
Vipi kaka?
Safi.
Mbona unaonekana kama haupo sawa?
Sipo sawa? Kichwa kimepinda au miguu imekuwa minene kama nguruwe?
Kaka, kumbuka anayekuuliza hivi ni mdogo wako wa karibu. Isitoshe pia damu yako. Utamwambia nani kaka zaidi yangu mimi?
Nimemkumbuka mke wangu. Kwani angekuwa hai nisingekuwa nawaza hivi.
Unaniongopea kaka.
Dada yangu Kijoli, mimi kaka yako nimefukuzwa kazi.
Daddy. Nataka zawadi yangu. Daddy, nataka zawadi yangu.
Mama, pumbavu mkubwa wewe.
Daddy.
Unaona kaka yako ana matatizo wewe.
Daddy ameniumiza.
Unajidai mtoto. Una utoto gani?
Nitoka nini ameniumiza?
Unampiga mwanangu? Unanipigia mwanangu Jasmine? Unanipigia mwanangu? Huyu ndio namkumbuka mama yangu, unanipigia wewe.
Weka basi.
Pumbavu wewe. Unanipigia mwanangu. Unanipigia mwanangu pumbavu wewe. Jinga mkubwa wewe. Chizi kabisa wewe. Pumbavu. Tuturobeta na mwana Umari. Unanipigia mwanangu mimi wewe. Dumicha fafutu. Nyama nguruwe Ulaya, nitakukanyaga nitakunyonga mimi. Nyama wewe. You blood kamba wazi. Shika adabu yako wewe. Paka wewe. Toka nje.
Dadi, huyo hapa huyo kanipiga kanifinya hapa.
Na pamekuwa pekundu kweli.
Hapa amekuwa pekundu dadi.
Pole mwanangu. Dada, ni mara ngapi nimekuonya swala la kufunza kwa kupiga?
Kaka, Jasmine leo alikuwepo nyumbani anatizama TV tu. Nikaamua nimfundishe kupika
Ndio mfinye hivi?
baada ya kukataa kupika.
Ulipata wapi agizo hilo la kumfinya huyo?
Mimi ni shangazi yake. Ni lazima nimuelekeze mtoto maelekezo sahihi
Kwa hiyo ukaona kuelekeza kwa kupiga ndio kuko sahihi.
kwa wakati huu.
Kwa hiyo na wewe nikikupiga nitakuwa nielekeza maelekezo ambayo ni sahihi.
Kwa kosa gani?
Si umempiga huyu? Kwanza ujue kwamba kupiga ni kosa tena la jinai. Na pili ni kumwelekeza mtu majukumu ambayo sio ya kwake.
Kaka, basi aishi.
Hayaishi. Sasa na wewe nikupige kwanza.
Ameachwa, huu ni mume wa pili. Jasmine umri wake ni mdogo. Kaka, haya yote umeyataka wewe. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu. Kakangu ulikuwa unamtetea Jasmine. Na haya ninayoongea si kwamba sipendi Jasmine. La hasha. Nampenda mwanangu sana. Lakini umeniharibia mtoto kaka. Mume pia nishinda ndani kukaa naye kisa ni Jasmine. Mapenzi sina na mume wangu kisa ni Jasmine. Najua sina kumpeleka na wala si kwamba namtenga, hapana.
Mzee.
Nasemaje mwanangu?
Zamida.
Nzuri.
Sema nini mzee? Toka jana kulikuwa kuna issue nitaka niongee na wewe. Sema kwamba nilikuwa nimechelewa. Utakuta ushalala.
Ishu gani tena mwanangu hiyo?
Mwanao jicho langu limeona.
Jicho lako limeona?
Yeah.
Limeona nini mwanangu?
Maanisha mwanao shakuwa nahitaji kuoa.
Unahitaji kuoa katika kijiji hichi au kijiji kingine?
Yeah, mzee. Mzee, mimi nitaoa wapi zaidi ya kijijini kwangu mwenyewe hapa?
Hapa hapa.
Yeah.
Na kama unaoa hapa hapa kijiji hichi, unamuoa nani?
Kuna msichana mmoja hivi mzuri mzuri, kwa fresh yani. Anaitwa Jasmine.
Jasmine.
Yeah.
Jasmine yule unamjua mimi? Ah, yule Jasmine mwanangu hujapata mke pale. Pale hujapata mke.
Nilijua mzee. Ndio maana hata nikawa na sita ujue mzee kuja kukuambia issue kama nilijua tutaanza kupingana pingana hapa. Sasa kuna tatizo gani mimi nisimuoe Jasmine?
Yule mwanamke hajui kupika, yule mwanamke hajui kufua, yaani yule mwanamke hajui chochote.
Sasa mzee, kuhusu swala la kupika au kuhusu swala la kufua, kama ni kupika kwangu mimi atajua tu kupika. Lazima ajue yani kupika. Kikubwa tumependana.
Kama umeliona hilo mwanangu, basi mimi nitafanya mambo ya shughuli afu nitakuja kukwambia.
Unaona? Hilo sasa ndo neno ambalo ulikuwa umelisahau toka muda tu kuliongea. Unaona urefusha mada tu rafiki yangu. Sababu fresh. Sema nini? Baridi. Mimi kuna sehemu nitakuwa niende hapo kwa washikaji nikapiga piga story. Muda muda nitageuka.
Hamna tatizo.
Kitu kingine mzee, wewe unazingua. Na kama kuzingua unazingua kweli.
Nazingua.
Yaani unazingua kinoma noma ya. Wewe huo mwili nyumba yani, huo mwili nyumba. Umefanikiwa kupata toto jemedali kama mimi nini? Ngumi jiwe. Watu wote wanani appreciate yani. Sio inakuwaje unafanya kazi za kinabii za kusukasuka au kile. Badilisha kazi.
Hii kazi ndio imekulea wewe mpaka umekuwa hivyo ulivyofikia.
Sasa mimi ndio nishakuwa na mimi ndio nakwambia badilisha kazi.
Wewe nenda mwanangu. Tutakuja kuonana baadaye.
Badilisha kazi.
Aha. Salamu alaykum.
Alaikum salaam bwana Mbuguni.
Kwema.
Ah, salama.
Hali zaidi? Ah, nashukuru bwana.
Heri kabisa. Una haraka nini?
Ah, nini tena?
Nina matatizo.
Shida yako nini ndugu yangu?
Pale pako nimeona.
Umeona? Umeona nini?
Nimeona jiko.
Jiko? Unamaanisha mke wangu mimi?
Acha masiara bwana, sio mke wako. Kwani wewe una mke wako tu pale, sio una watoto pale?
Kausari?
Acha masiara yako bwana, mimi naweza nikatembea na Kausari bwana.
Ah, inamaanisha Jasmine.
Ehe.
Mama nene we. Umeona Jasmine ni mwanamke wa kuoa?
Mwanangu ndio ameona Jasmine anakuja kumuoa.
Sasa nataka nikwambie, kumbe wewe najua siku zote una akili na kichwa chako kikubwa na mwili wako. Kumbe una akili.
Umeamua sasa hivi kunitukana kana?
Ah ah.
Umeamua kunitukana?
Sikiliza kwa nikwambie kwanza. Hiki kijiji cha Msinune kuna wanawake wengi wazuri sana na wanavutia tu. Unaenda kuchukua matatizo yale unaweka nyumbani kwako wewe. Nani asijue tabia ya Jasmine?
Mwanangu nimemwelezea yote lakini amekubali yeye mwenyewe, ameshapendana, sisi tufanye nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunaheshimiana mimi na wewe.
Sana.
Unaelewa vizuri eh? Shida yako shida yangu.
Unakuelewa. Sasa
Siko tayari.
tutafanya nini wakati wao wenyewe wamependana?
Kama unang'ang'ania, njooni nyumbani, litakalotokea haki ya Mungu na mtume utajua kama mtoto wa Kiluguru au sio Mluguru. Nitafukuza mtu na panga.
Mimi nakwambia jioni nitakuja nyumbani. Wewe jioni ikifika tunakuja nyumbani.
Bwana bwana bwana. Mwe. Baba kutori nyauka yangu nene wewe.
Na hakuna matatizo yoyote wewe utawezekana.
Baba baba baba. Neno ngaribi tatari neno ruta. Nene wewe mwenda afu wako ni msingu afu neme kwa kusabao. Tobona. Wewe vipi bwana? Kuoa sehemu zetu za kuoa uje kwangu tu.
Jasmine mwanangu, yani huna hata haya. Umekaa hapo, mimi mtu mzima naosha vyombo. Hivi ni malezi gani haya Rabi Mungu wangu? We Kausar, hebu ondoka hapo.
Sasa ona hii picha, njoo.
Kausar, ondoka.
Angalia, njoo angalia kwanza hii picha. Umeona? Umeona babu?
Sikiliza Jasmine. Sitaki Jasmine kuniharibia mtoto. Sitaki. Hebu njoo oshe vyombo hapa. Hebu muangalie vile. Usojihisi wewe. Tabia chafu tu. Yaani kakangu kaniachia simanzi na mtoto wewe umenitoka. Niyo basi nifanyeje? Ningekuwa na mtu wa kumpa pia ningekuazimisha.
Hadi
Oh, karibu, karibuni nani?
mimi Baba Roki.
Karibuni.
Haya, hapa.
Salama tu.
Marhaba.
Karibuni.
Asante, nashukuru sana.
Karibuni ndugu zanguni.
Haya, tushafika.
Ngoja niwatafutieni hata viti mkae.
Leo sio kaaji. Yaani tumekuja mara moja tu. Haya, huyo mzee mwenzangu yuko wapi?
Ametoka kidogo lakini anakuja sasa hivi, ngoja nimuite. Bakausar! Mume wangu! Anakuja. Karibuni. Da.
Mzee mwenzangu.
Bana, niambie.
Inaonyesha hali ilikuwa sio mbaya.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu bwana.
Ah, naenda kufanya mambo yangu kidogo.
Naelewa.
Haya inshallah.
Uache mambo yako.
Ah bana, vipi ndugu? Haya, niambie.
Salama bwana. Ujaji huu bwana mguu wako.
Ndio. Karibu.
Na mimi leo nitakuwa sio mzungumzaji mkubwa, mzungumzaji mkubwa utakuwa ni wewe.
Mimi tena? Naweza kukaa pembeni tukazungumza au hapa?
Sijui.
Hata hapa hapa bwana, hii ndio familia yangu.
Hapa. Salama. Cheka.
Mzee, kama unavyoona tumekuja mzigo wetu hapa.
Ndio. Naam.
Sisi ni binadamu. Kama kuna lolote ambalo utaliona ni pungufu huku, tuwie radhi kwa kweli.
Naam. Hamna shaka shehe, nashukuru sana. Haya, asante sana.
Nashukuru sana Mr. Asante.
Mimi nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana.
Hatima imekamilika.
Umeamua eh?
Bwana ndio hivyo. Na mimi tusameheane tu bwana. Hamna matatizo.
Usijali ndugu yangu.
Hamna tatizo.
Nafikiri ni jambo jema tu pia.
Sana. Na kama kuna ubaya kama alivyosema Sheka, kuna mpungufu wote tusamehe bwana.
Shehe.
Sisi tunaondoka bwana.
Hamna neno shehe, karibu sana.
Tutakuja kuonana bwana Mbuguni bwana.
Ah, inshallah hamna shaka.
Asante bwana.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mama, sisi
Asante sana.
Oh, jamani karibuni.
tunaondoka. Tutakuja kuonana siku nyingine.
Karibuni sana
Haya, mama baki salama.
Tunashukuru kwa hilo bwana.
lakini simsubiri hata vichai.
Ah, usijali kabisa. Tuko vizuri.
Jamani karibuni.
Tuko vizuri.
Karibuni sana.
Tunashukuru kwa
Nashukuru sana.
Haya inshallah.
ukarimu wako.
Haya inshallah, karibuni wapendwa.
Asante, asante.
Sasa.
Haya kunani?
Mama. Ndio lako. Sikakiuka kanuni na taratibu za Kiafrika. Haya, babake.
Ah, Mungu baba si wewe.
Mama.
Si nipo.
Haya, bismillah. Mara kumbuka kuna shehe mmoja anaitwa Shehe Ndi Juma Ndi, alikuwa wakati najifunza madrasa alikuwa ananiambia kila jambo la heri mtangulize Allah kwanza. Somaga hii kwanza.
Haya inshallah.
Sasa tupange.
Ona niletea boya mimi. Sikilizeni. Ona mna demu wangu mimi. Demu wote mtaude mwangu mimi, sio demu wangu mimi kwa kwenu. Tia mapanga wewe. Endeleza ngoma.
Umeona? Cha kwanza kabisa unahakikisha moto unakuwa ni wa kutosha kutokana na mazingira yenyewe tunayotumia kula. Umeona? Alafu kishabandika sufuria na maji yake, unahakikisha maji kwanza asipate moto wa kutosha. Unatia unga wako kidogo, usitie mwingi sana kwa sababu ukitia mwingi sana uji utakuwa mzito, utakunyima balance ya kupika. Unaweza kupika chakula kibichi au mabuja mabuja. Umeona? Alafu unahakikisha sasa uji unakuwa umeiva kama hivi ulivyoiva hivi. Sijui unanielewa. Sije kana ongea ongea tu hapa afu nielewi. Moshi umefanya nini sasa? Sasa wewe ukipikia kuni unaogopa moshi. Kwa ina maana mimi nilokaa hapa boya, mbona mimi siogopi moshi? Nini wewe? Wewe umeolewa na jemedali kamanda, kwa vitu kama hivi kawaida. Umeona? Hapa sasa zoezi la kupika ndo linaanza sasa. Natia unga wako kama hivi. Oye wewe. Ugali bado tu muda wote. Eh?
Tayari.
Changamka basi, si unajua kuna wageni.
Ah, ah.
Eh? Hakikisha sasa chakula kinakuwa kizuri.
Ah.
Usije ukanitia aibu. Sasa ole wako nitia aibu afu mwisho wa siku.
Mimi nipo na wageni bosi. Oi.
Nani Sela?
Samanini ndugu zangu, niliwacha peke yenu mara moja. Kuna michongo nilikuwa nachonga hapa.
Ndio hivi.
Sana mwanangu.
Tuliki tunakusubiria ni tukwambie bwana. Sisi ndo tuliki buka safari. Safari ndo liki wiva.
Ha? Nataka kuondoka?
Mwanangu.
Kweli? Sasa mbona haraka? Shemeji yenu anakaangiza huko.
Angiza muda wote huo bwana.
Eh?
Alika shemeji aliki karangiza.
Eh?
Mimi sio vibaya, mimi likisubiria msosi.
Kwa mmegaili.
Tunamalizia mchana. Sikia Loki, nikwambie kitu. Loki. Unajua wewe hapo umeshatoka muda mrefu sana. Sasa hivi umerudi. Nina imani huko umeshaenda kuweka bajeti hadi ya kwetu sisi. Kwa sisi tukiondoka inakuwa sio vizuri, chakula kinaweza kikabaki.
Hamna tatizo, inaweza kawa labda na viharaka kidogo.
Lakini mwanangu fanya haraka bwana.
Ah, sasa sikia naye mshenga. Yaani wewe kutuma barua tu rafiki yangu kwenda kunitolea ndo unaniharakisha kiasi hicho. Eh?
Kazi kubwa hiyo.
Ah, hilo shavu pia. Kwa sababu mimi mwenyewe unanijua mi nani hapa kijijini. Sasa uone kama jina hilo. Ngoja mimi nifanye mambo. Hivyo si vitu vidogo tu, hata mimi ningeweza kupeleka. Ila sema ndo nimeona tu ile so kesi nikaona bora nikupe shavu wewe ndugu yangu. Wewe huoni kama kuna sifa hapo kupeleka barua ya Mnyamwezi hapo. Sasa ngoja mimi nifanye mambo huko. Eh. We mama.
Yaani mtu mwenyewe. Yaani kubuka Simba.
Mama.
Dakika hizo
Mimi nasema hivi, hapa tukaeni kwa attention.
Yaani masela. Yaani mimi ndo niliki kula msosi huu. Siki kula tena.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Hali yenyewe ndo likibuka nguvu.
Sasa ndo muda umetimia.
Kaa sana mwanangu.
Muda umetimia, tunawe tupate riziki.
Watoto wa Kiswahili ndo likisema muda umetaradadi.
Riziki mantashara.
Nikae mkao wa kula hapa.
Riziki ndo likisema riziki mafungu
Kama meli ishagonga nini? Ishafikia wakati sasa. Nanga inatakiwa kupandishwa. Goma litoe moshi.
Bana.
Sawa sawa.
Cha kutosha lakini
chakula kinakuja hichi hapa.
Naona ndondo hiyo.
Maharage. Yaani mimi maharage ndio mboga yangu kubwa.
Wewe unishindi.
Mimi uniambii maharage.
Unishindi mimi.
Yaani mimi maharage watu wote wanajua mimi maharage nikienda sema. Yes. Mke wangu na. Tule.
Leo kazi.
Jamani, karibuni karibuni. Tuendelee tupate riziki. Wewe nini? Wewe nini? Mbona unatema chakula? Boya. Mbona unatema chakula? Mbona unatema chakula? Kaa chini. Kaa chini boya. Haya, sikia. Kinaisha hicho. Kiishe. Nyinyi mlikuwa mna haraka. Au mmekuja kuleta umbea? Mmekuja kuleta umbea?
Hapana, hapana.
Takata kata vichwa vyenu. Maboya nyinyi. Nione mtu sasa anakuwa hai. Wewe kata tonge kubwa. Ongeza tonge. Ongeza tonge. Ongeza tonge boya wewe. Ongeza tonge.
Inatosha, inatosha.
Ongeza tonge. Wewe ongeza tonge boya, ongeza tonge.
Inatosha.
Ongeza tonge boya wewe. Ongeza tonge.
Nikilipeleka mimi nitatapika ili.
Nyie maboya mnaniletea ujinga, si ndio? Mnaniletea habari za kiboya. Mnaniletea habari za kiboya. Tembea boya wewe. Tembea. Mnaniletea habari za kiboya nyinyi. Mlikuja kuwa mashuhuda hapa nyumbani kwangu, si ndio? Sikiliza na wewe boya. Wewe boya, usiniletee habari za kiboya wewe. Unaniletea habari nyanyuka. Nyanyuka boya wewe, nyanyuka. Wewe unaniletea habari za kijinga, si ndio? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Eh? Sasa sikia, umeshindwa kufundishika kistaarabu. Sasa hivi utakufundishika na mapanga, si ndio? Twende ndani boya. Twende ndani.
Ukunifunza ningali mdogo, hadi leo nimekuwa sijui hata kupika. Nawe baba, ukunifunza Kweva hakujiki mapenzi ulionionyesha mama, mimi mwanao ulinitunza na kunijali, najua kushika kijiko na kutafuna, sijui mimi shika mwiko na kupika. Mina imani ipo siku nitafanikiwa. Mina imani
Madeko madeko na mapenzi ulonipa baba, mapajani uliniweka,